Sasa timbwili likawa kwa Mshua huko. Umeelewa? Kawa kwa Mshua. Mshua mpaka baadaye sana ndo akaja kuelewa. Alafu pia Mshua baada ya kuja kuna nini, nikaja nikagundua kumbe Mshua alikuwa anapewa taarifa za uongo. Sijui unanielewa, yani anapewa taarifa za uongo kuhusu mimi mke wangu, kwa sababu hata baada ya kumuoa pia mzee wangu mimi alizidi kukaza. Umeelewa?
Ni taarifa gani alikuwa anapewa na wakina nani?
Kwamba si unajua tena kwamba ameoa amebadilisha dini kisa mwanamke na nini. Unabadilishaje dini? Sisi Wasukuma hatubadilishi dini. Unajua ukiacha tu kwamba ni Mkristo kubadilisha Ukristo kwenda Muislamu, kuna usukuma ndani yake. Unanielewa? Kuna usukuma ndani yake.
Ndani yake.
Ushaona Msukuma gani anabadilisha dini? Ushaona Msukuma Muislamu? Sisi kwetu hamna hayo mambo. Kwa sababu sisi kwetu, yani upande wa baba wote ni Wasabato.
Yeah, watu wa Mwanza wengine wa Sabato.
Yani wote ni Wasabato. Yani sio tu Wakristo, wote ni Wasabato.
Wote naelewa hiyo.
Yani sijui unanielewa. Anaweza kuwa ni Mkristo lakini ni Roman, sijui ni Lutheran, sijui ni nini.
Yeah. Ila nyinyi wote.
Ni Wakristo, wote ni Wasabato upande wa baba.
But.